Ushindani kwenye eneo hilo, hasa wafanyabiashara wawe wengi kama inawezekana, kuwapa vibali, kodi ikiwa kubwa, maanake hata huko wafanyabiashara wengi wapo ambao wamefunga vituo hapa. Kwa mfano tena Newala pale kuna vituo vimefungwa, lakini wao wanaeleza bana, mafuta sasa hivi kodi imekuwa, lakini inaposhuka hiyo kodi, maanake hata huko vituo vile vinakuwa vinafanya kazi. Na Nyanga pale wamefunga, Newala pale kuna mtu mmoja hapa Matala amefunga, Mchichira pale amefungwa, Maondo amefungwa. Maana yake watu wanashindwa kufikia hicho kitu kwa sababu ya kodi kubwa kwenye hiyo bidhaa. Ni fundi umeme, mara nyingi huwa vitu vyangu naviagiza kutoka Dar es Salaam. Maana yake kwenye nauli tu imeongezeka. Kwa mfano mzigo unaolipia shilingi 50,000 unifikie Mauta hapa sasa hivi, naambia shilingi 80,000 mpaka 100,000. Umeona? Kwa hiyo maana yake magari hayatembei na mimi mzigo sipati, maana yake nimetuma hela Dar es Salaam imekaa inasubiria bei labda itengemae pale serikali itakapoona imetengemaa mambo yake, na ndio huo mzigo uweze kuletwa huku. Sasa mimi naishi nikiwa na familia na watoto wanasoma shule ya msingi, wapo wanasoma sekondari, elimu ya juu. Maana yake hata wao sasa hivi wakiniambia bana tuna shida shilingi 10,000, nashindwa kupata kwa sababu mtaji wangu labda kuna mahali nimeshauweka na sijui lini nitakuja kufanya nini. Kwa hiyo athari zinapatikana kwa sababu hatupati bidhaa. Sisi huku vijijini bidhaa nyingi, sukari, sabuni tunategemea kutoka maeneo ya mijini. Huku si hatuzalishi hivyo vitu. Maanake hata humo madukani mtu kama aliweka sabuni zake store, anatumia hii kuwa ndio kigezo cha kwamba vitu vimepanda bei, wewe hujui huko. Mtu ameweka mafuta labda ana ndoo zake 200, leo kutoka shilingi 55,000 anakwambia 60,000, amepandisha 5,000. Kwa sababu inawezekana kuna mtu mwingine tunamfahamu anajikuwa nazo bidhaa tangia mwanzoni zipo tu store, lakini leo ameamua kupandisha bei. Maana yake wao watachukua hatua, umeelewa? Watu wanachukua kigezo hichi cha kupanda vita huko kwamba mafuta yamepanda bei, lakini yeye mtu alikuwa na mali tu nyingi za kuweza kuzaa miezi mitatu minne, lakini leo amepandisha bei. Ukienda kwake sabuni tu shilingi 500, leo utasikia sabuni shilingi 700. Kwa hiyo kwa ushauri wangu wa serikali na Mheshimiwa Rais, kama inawezekana hao wasaidizi wake watembelee huku vijijini, huku ndo kwenye shida kubwa, si kukaa tu Dar es Salaam. Unaona? Tembea huku vijijini ambako ndo watu kuna matatizo mengi. Kuja kuchukua tu maoni na kwenda kushauriana na mheshimiwa. Jina langu naitwa Jazi Ali, ni mkazi wa Mauta Bondeni, mimi ni fundi umeme. Rais wako tunachotenda cho, tenda cho cho unaleke.